Mambo vipi? Nyote mnafahamu mimi ni mkuu wa wilaya ya Mjini. Sawa? Si mtu mgeni kwenu nyinyi. Nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Juzi lilitokea tukio hapa, au sio? Nyote ni mashahidi na nyote mliliona katika vyombo vya kijamii hivi ambavyo wanaita social media. Tukio lilikuwa la ndugu zetu wale wanaovaa mashuka wale, umenifahamu, ambao walifanya jambo la kiuhalifu, umenifahamu? Na jambo walilofanya la kiuhalifu ni jambo ambalo nyote mliliona, si kwamba hamkuliona. Ni jambo ambalo kwa kweli halikubaliki kwa mujibu wa utaratibu wetu wa kisheria. Sasa mimi nimekuja kukuelezeni mambo machache tu ambayo kuna haja ya kuyajua. Mtakumbuka katika eneo hili la Darajani, huu leo ni mwaka wa tatu, hamjawahi kuona mtu kupigwa bakora hapa, hamjawahi mtu kuona kapigwa na polisi hapa, hamjawahi kuona vurugu za askari hapa, hamjawahi kuona jambo lolote hapa la kutumia nguvu. Tunaelewana? Ndivyo sivyo? Hapa huu sasa hivi toka awamu ya 8 hii iingie, hamjawahi kuona matumizi ya nguvu yoyote katika eneo hili. Si kwamba hizo nguvu hazipo, mnaelewa vizuri? Si kwamba hizo nguvu hazipo, isipokuwa Mheshimiwa Rais wetu ameamua kipindi hichi kuendesha serikali hii kwa njia ya mazungumzo na makubaliano. Sasa wenzetu juzi Wamasai wale, na si Wamasai wote, ni baadhi ya Wamasai, kwa sababu wako Wamasai tumekubaliana nao wanaendelea na biashara zao sasa hivi pale. Tuliokuwa hatutaki ni wale ambao tumesema hatutaki wanaosambaza mabiashara humu mikononi, hawana maeneo maalum ya kuuza. Mwisho wa siku wengine hawana hata maeneo ya kulala, wamejikusanya kwenye majumba, chumba kimoja wanakaa watu 30, watu 50, au sivyo? Hawana pa kulala, wanajisaidia maeneo ya ovyo, si ndivyo? Tumesema hatutaki hayo mambo, ni shida. Juzi wenzetu wa Mji Mkongwe walipokuwa wanafanya operation yao ya kuwaondoa, wakaleta fujo na wakawajeruhi baadhi ya wafanyakazi wetu wa serikali. Sasa nimekuja kutoa maelekezo ya serikali kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii. Nawaambia hawa wenzetu wasitujaribu, umenifahamu? Wasitake tutumie tukunjue makucha. Tumeelewana vizuri? Wasitujaribu. Hakuna mtu mwenye haki ya kumuumiza mwenzake kinyume na utaratibu. Wamasai wale wameamua kutumia sheria mikononi mwao. Sisi tutatumia sheria zilizoandikwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Nataka nikuhakikishieni, serikali jambo lile halitalifumbia macho na tutachukua hatua zinazostahiki. Tutamtafuta mmoja baada ya mmoja.